Mashabiki wanataka kusikia kuelekea jioni ya leo, Engineer Hersi Mwamba Saidi.
Nugaz, kwanza niwasalimie wote ambao wako live kupitia page yetu ya Yanga, lakini pia mliokuwa hapo na media team Dar es Salaam.
Naam.
Mimi nimefika salama Istanbul, lakini flight yangu ina connect kwenda Casablanca. Nitakuwa pale kwa siku kadhaa. Wote tunafahamu kwamba tunao mahusiano mazuri na klabu ya Raja Casablanca, lakini pia kuna mchezo wa fainali ya Champions League kati ya Kaizer Chiefs ya South Africa dhidi ya Al Ahly ya nchini Egypt. Kwa hiyo wamepata mwaliko wa kuhudhuria mechi hiyo kupitia marafiki zetu wa Kaizer Chiefs, lakini pia tutapata nafasi ya kutembelea facility ya Raja Casablanca ambayo tumesaini makubaliano kwa ajili ya kuandaa mazingira yote ya sisi kwenda kufanya pre-season nchini Morocco panapo majaliwa. Kwa hivyo kuna a number of activities tutakwenda kuzifanya kule kwa niaba ya klabu ya Young Africans, lakini pia katika kujenga mahusiano yetu ambayo tuliyajenga kupitia mkataba wa mahusiano kati ya Yanga na Raja Casablanca. Lakini pia nitapata nafasi ya kukutana na viongozi wawili watatu ambao watakuwa kule Morocco. Tunafahamu kabisa ya kwamba mchezo ule wa fainali utatanguliwa na mkutano mkuu wa CAF chini ya President Motsepe. Lakini leo tu muda wangu ni mdogo Nugaz, nichukue fursa hii na mimi kujiunga na nyie hapo mliko Dar es Salaam katika kumwaga Maestro Fabregas wa Afrika, Haruna Niyonzima, ambaye leo officially Club Young Africans itamwaga hapo Dar es Salaam kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Wote tunafahamu kwamba Haruna amehudumia klabu hii kwa mapenzi makubwa, ametoa mchango mkubwa sana kwenye kuleta thamani ndani ya uwanja, lakini pia akiwa kama kiongozi nje ya uwanja. Kwetu sisi ni kitu ambacho tunajivunia sana kuwa na mchezaji kama Haruna kwenye timu yetu, lakini leo pia hakuna kitu kilichokuwa na mwanzo kikakosa kuwa na mwisho. Kwa hivyo inshallah, niwatakie kila la kheri katika sherehe ya leo. Kutakuwa sio tu mpira, kutakuwa kuna mpira pamoja na mambo mengine ambayo yanahusiana na uagaji wa Haruna. Lakini pia kitu cha pili ni kuhusiana na sherehe nzima itakayokwenda kunogesha huo mchezo ambayo inaandaliwa na wasanii wanamuziki ambao wako affiliated na Yanga, kimzungumzia Wax, TMK wanaume, Juma Nature na wenzake, lakini pia Shetani ambaye pia atakuwa hapo, na bila kumsahau nafikiri kuna artist mwingine mkubwa, nafikiri watamuona pale. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwatakia kila la heri, lakini pia kumtakia kila la heri Haruna ambaye leo ni siku muhimu sana kwake. Na naamini kabisa atapata nafasi ya kuonyesha kile alichokuwa nacho kwenye mchezo wa leo. Lakini sio tu hivyo, arrangement ambayo timu nzima ya Young Africans inaifanya kwa ajili ya Haruna nilitamani kuwepo, lakini ndio hivyo, majukumu mengine yanatusogeza mbali na tukio hili. Kwa hivyo niwatakie kila la heri, na kama kuna chochote na kwa niaba yangu basi mtaniwakilisha.
Ndio. Inshallah, mimi nashukuru sana na pia nataka useme neno moja ambalo litatuconnect ukiwa ndani ya Raja Casablanca siku itakapokuwa imefika. Mkutano mkuu utaruka na wewe tena live ukiwa ndani ya eneo, na pia wakati wa fainali za Champions League ya Africa, ili kuweza kuweka kile kilicho bora. Stay tuned na mimi, usikae mbali kwa sababu we Young Africans, kwa niaba ya Dr. Mshindo Mbete Mwamba Msola na kaimu katibu mkuu Haji Mpikirwa, tunakutakia wewe kila la kheri na ufanikiwe kwa lile ambalo umelipata. Sisi Young Africa tunakupenda sana na tunatamani tuone kile kilicho bora kinaenda kufanyika. Eh bwana, vipi? Kuna mtu anasinya huko?
Hapana, hapana ndugu.
Ah, la, la. Wewe janja janja sana wewe.
Isipokuwa kama nilivyosema facilities, tunakwenda kuangalia facilities za Raja na mahusiano yetu jinsi gani tutadumisha, na there's a lot of restrictions ya COVID, kwa hiyo tutafanya katika njia ambayo pia tuone ratiba yetu ya mwaka huu vile ilivyo.
Na kama yako mambo mengi ya kujadili, hatusemi kwamba tunakwenda kufanya pre-season Morocco, lakini huenda ikawa ni moja katika ajenda tutakayozungumza whether this season ama next season, lakini pia kuona jinsi gani tutanufaika na ule mkataba ambao tulikuwa tumeusaini wa mahusiano. Kwa hiyo yako mambo mengi, inshallah tuombe Mungu kitakachofanikiwa kwa wakati huu, mahusiano ni ya muda mrefu. Kitakachofanikiwa kwa wakati huu tutakifanya, kile ambacho kitasogea mbele basi sio kitu ambacho tutakipush sana kukifanya. Chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekijalia kwa wakati huu tutakifanya.
Asante sana ndugu yangu Engineer Hersi Said, mkurugenzi wa uwekezaji kutoka Chapa GSM, na pia kwenye ile nafasi nyingine ya makamu mwenyekiti wa nini ile kamati usajili ama
Kamati ya mabadiliko ya mfumo, lakini pia kamati ya mashindano.
Asante sana na sisi na Raja Casablanca ni damdam milele ya.
Yeah, mahusiano yetu yalikuwa kimkataba kabisa, kwa hivyo tunataka tuanze kuangalia maeneo gani tutaanza kunufaika nayo. Kitu ambacho labda nitakieleza kuhusiana na Raja, umepata zawadi kutoka kwa mfalme wa sita wa Morocco wa kujengewa training facility kubwa sana baada ya kushinda ubingwa wa Afrika mwaka 2012, na ubingwa ule ukawapelekea kwenda kushiriki Club World Cup na wakaingia fainali, kwa bahati mbaya wakafungwa fainali. Kwa hivyo ukiwaangalia in that position walikuwa ni klabu ya pili duniani baada ya kuingia fainali ya Club World Cup. In that regards, president, mfalme wao aliwapa zawadi ya kuwajengea training facility ambayo ndio hiyo tutakwenda pia kuitembelea na kuona jinsi gani tutatengeneza mahusiano endelevu na klabu ya Raja. Kwa hiyo Nugaz, nikushukuru sana. Muda wangu ni mdogo na connect sasa hivi. Niye niwatakie kila la heri katika hafla ya leo ya Haruna ambayo ndio kitu kikubwa, na niwatakie kila la heri na yeye pia Haruna nimtakie kila la heri katika siku yake ya leo.
Asante sana na kushukuru. Kuna email nimekuwekea sawa ya payment za hapa na pale, tafadhali approve.
Sawa, nitafanya hivyo Nugaz.
Huku kwingine na hili pia nalo.
Sawa sawa.
Wape salamu moja. Asante sana Engineer Hersi Said, ila la kheri na
Asante. Naomba nikuache. Naomba nikuache.